Ala, yaliyomo yamo, kabati linatoa vyombo. Nafasi hiyo kwa Simba, ichanganya, eka cross ndani, nafasi cheza, bado amekaa kwenye kamba. Simba wanatangulia na ananyunyiza hivi, misili ya Pape Ousmane Sakho amenyunyiza kidogo hivi, alinyunyiza kwanza na sasa wanayasakata na kuyacheza mayenu. Simba wametangulia mapema kipindi cha kwanza, Joseph Mbaga akiandika bao la kutangulia kwa Simba. Angalia kazi nzuri ambayo inafanywa, kapigwa vipas, akacheza ya kwanza mlinda mlango aliyejiweka rehani kunusuru mauzauza yale, lakini ya pili ikamshinda na mpira ukaenda moja kwa moja kwenye kamba. Joseph Mbaga anaandika bao la kutangulia kwa Simba. Simba moja Namungo bado anafanya subara, alinyunyiza ule mnyunyizo hivi, imewekwa ndani kule sasa, Stefano mkaa kwenye kamba ule mpira eh! Mlinda mlango alisogea na amekataa mwamuzi msaidizi kwamba alijenga kibanda, lakini ni snapshot ya maana kwelikweli imepigwa hapa, fataki ya maana kwelikweli. Angalia alipokuwa anatoka, angalia alipokuwa Muharam, alafu mwamuzi akaweka kwamba alishaotea. Tazama, hili ni bao ambalo limefungwa na Namungo, lakini mwamuzi akakataa. Mpaka hapa hakuna offside, mara mpira ulishatoka. Mwamuzi we atakuja kutuambia Rashid Sef na Idi Salim Kidedea kwenye hiki kilichotokea, na hii ni ya upande wa pili wa Simba. Hapa mpira ndio unapigwa. Naam, zote mbili hizi wachambuzi wetu watakuja kutuambia kwamba kulikuwa kuna offside au la. Inachanjwa ndefu mbele huku sasa akitafutwa Hassan Kasim Isa ameweka vile vile kama ambavyo imekuja nafasi kwa Simba, moja mbili tatu, Shomari anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Simba wanapata penalty. Angalia namna ambavyo ilikuwa, alichokifanya mshambuliaji alikwenda kukaa mbele ya mpira tu. Salim Mlige katika mchezo uliopita, mshambuliaji wa Polisi Tanzania. Huyu ni Michael Joseph, anafanyaje? Weka ndani ile kwenye kamba. Moja kati ya penalty nzuri sana zinapigwa hapa, naye atanyunyiza au atakwenda kucheza mayenu. Aga. Alichokifanya mshambuliaji ameonyesha ukomavu. Alikuwa katika eneo la hatari, akajiweka mbele akiuziba na kuuzengea mpira huku akiutegesha mwili wake. Mlinzi akachachawa, akaona hapa amsukume ama afanyeje. Alimuelekeza mlinda mlango wapi anapiga penalty, akamwambia utakwenda ninapokuelekeza, lakini hautafika. Israel na roho ya mtu anayeko ndani kwa mwamuzi anasemaje? Amefunika au la? Amefunika tena bwana, amefunika tena mwamuzi. Ni tuta la pili tayari amempatia kadi ya kwanza, na sio kadi ya kliniki wala kadi ya gari. Angefanyaje mlinda mlango Kapaya Mrisho? Akijaribu kulalama hata kidogo, anakula umeme. Michael Joseph na mpira, Joseph kwenye neti eh. Hii ndiyo kusema waambieni waliwale waje wale waliwao. Tatu
Goli la tatu under 20, goli 3 Namungo under 20 0.
ni madhambi ya wazi, na nimekwambia Simba namna ambavyo wanacheza eneo la kushambulia, wanacheza kwa kujiamini kweli kweli. Kama itapatikana penalti ya tatu asipige kule, lazima mlinda mlango atakuwa amegundua. Hii ndiyo Simba ninayoijua mie. Imesukumwa ndani kule sasa, Simba wanaondoka, nipe nikupe, 1 2 1 2 3 kwenye kamba. Ni bao la tatu, anafunga hat-trick Michael Joseph.
Anamaliza kazi aliyoianza. Hapana, huyo ni Rahim Shomari, lakini ni kazi nzuri kwelikweli ambayo Simba wameifanya. Angalia, nipe nikupe, hot potato. A man in the space, the ball in the space, the ball on the net, hat-trick. Michael Joseph anafunga bao la tatu akipachika mabao mawili kwa mikwaju penalty. Hili ni bao la tatu, hat-trick. Simba inafunga bao lake la nne katika mchezo huu wa leo, Namungo ametota kweli kweli. Eleza nikifanya utunduizi kidogo, Simba wanaondoka tena, amelimenya lile. Ukisikia mtu amelimenya ndo ile kona hiyo. Yanzo kona fupi, nini kinakwenda kutokea? Shomari Rahim jaza ndani kule kwenye neti, limefungwa bao moja matata kweli kweli. Rahim Shomari anawaambia tulieni, tulieni, tulieni tena, mkae chini, nataka kuwaonesha namna ya kucheza na kusakata mayenu. Bao moja zuri kweli kweli linafungwa. Angalia, alianza kona fupi, akamtamanisha hivi mlinzi akasogea, mlinda mlango naye akawa amehama kwenye eneo lake, ikazungushwa ile upinde wa mvua.
Goli la tatu kwa Simba ya Mwezi limefungwa na mchezaji nambari 8 Rahim Shomari. Under 20
Angefanya nini Kapaya Mrisho?
Kinaendelea.
Ngoma inakwenda kucheza kwenye neti.
Baada ya kuona Azam
Hili ni bao tamu, tena tamu kushinda asali, likimshinda mlinda mlango.
tuzo maliza na Coastal Union
Simba 5
vijana chini ya
Namungo 0.